Oya, oya, mambo vipi? Kama basi ni mara yako ya kwanza kujiunga na hii podcast au hii Arusha Online Radio au Zablon Loy, tafadhali subscribe in 1 2 3 4 5. Please subscribe. If you didn't subscribe, please subscribe because we are going to do something amazing today. Here with my brother Kinaro or Nasib from Tanzania.
Eiwa, Tanzania.
Let him introduce himself so we can go on, si ndio?
Bana.
Jieleze we nani nani, watokea wapi nini, si ndio?
Bana, kama kawaida yetu leo kwa mara nyingine tena tumekutana tena kwenye channel yetu pendwa. Ni vyema sasa nikukumbushe kwanza kabla sijajitambulisha kwamba itapendeza kama ukisubscribe kwanza alafu ukatia notification on pale ili tukiweka kitu kizuri uwe wa kwanza ukipata. Bana, kwa majina mimi naitwa Nasi, natokea Tanzania 255.
Ya usisahau sehemu ambako Diamond Platnumz anapotokea au Alikiba
Hiyo kodi hiyo hifadhi hiyo. Eiwa, sisi tuna madini, sisi tuna madini.
au Rayvanny au Mbosso.
Nashangaa sisi tuna madini. Sasa hao wote ni madini yetu hayo. Umeona?
Huko ndio tunakotokea.
Kwaona sisi pia ni mojawapo ya watu ambao ni wawakilishi wa 255. Umeona bana?
Sasa basi leo kutokea hapa Middle East au Bahrain au nchi za Kiarabu
Eiwa, Bahrain. Sasa kwa lugha nyepesi tuseme kutokea Ulaya.
au Arabuni. Tulikuwa tuna neno moja kuhusu watu walioko nyumbani, si ndio Nasib? Watu walioko nyumbani unajua wamezoea sana kuona kwamba sisi wote tulioko nje tuna hela, si ndio?
Hapana, unajua ni mawazo. Hata sisi bila shaka, hata wewe, hata mimi, kipindi bado tuko nyumbani.
No. Lakini wewe unaona video nyingi ziko TikTok, mtu anaenda kwenye mti anaweka kama noti fulani hivi alafu anaanza kuzichuma akiambia watu nyumbani, kama wanashatoa chuma njooni basi na nyie mchume kama tunavyochuma.
Hapa anachuma mchume. Unajua ni mimi kwa jinsi ambavyo naona ni mawazo ambayo hayaondoki isipokuwa wewe mwenyewe umeweza kudiriki yale maisha.
Lakini kuna jambo moja. Unajua hata ukiwa Tanzania kama unapata kipato cha let's say 500,000, 600,000, milioni, si ndio? Huwezi kuwa tu kwa sababu tunakipata kipato kile, mtu aliyeko pale pale Arusha, aliyeko pale pale Dar es Salaam anatarajia kwamba umpatie kila siku, si ndio?
Ndio. Eyo, ndio.
Lakini watu hawajui, unaweza kuwa uko hapa Uarabuni au uko Middle East au uko Ulaya na unalipwa hela sana mtu aliyeko Tanzania, na bado wanategemea wewe uliyeko Ulaya watumie zaidi kuliko mtu aliyeko Tanzania.
Ndio. Uliko unatumia. Unajua kwa sababu gani? Unajua bwana, maisha ya nyumbani watu wanajua kwamba mtu ambaye yuko Middle East ana pesa. Yaani nadhani fikra zao ni kwamba pesa huwa tunaichuma, inachumwa. Yaani labda ni mti kwamba umeota sasa wewe unaenda kuangua maembe, yani una.
Ndio maana yake sasa inabidi tufanye kitu kimoja. Unajua kwanza kwa Watanzania wengi tuna changamoto sana. Sisi sana na watu kutoka Kenya, Uganda, Ivory Coast, Nigeria.
Hiyo ni sahihi.
Watu wao wanatoka sana. Watu wa hizi nchi zingine wanatoka mno.
Sawa.
Lakini ukiangalia Watanzania vijana waliotoka Tanzania wakaja nchi za Uarabuni au nchi zingine ambazo zinaendelea, zinahitaji watu wenye nguvu waweze kufanya maendeleo. Watanzania tutoki sababu sijui ni passport hatupati au shida changamoto inatokea wapi.
Hapana.
Waje nao wazichume hizi hela.
Unajua wenzetu, kwa wenzetu watu wa Kenya imekuwa ni vyepesi. Imekuwa ni vyepesi kwa sababu gani? Mkenya akimwambia Mkenya mwenzake yale maneno ya dharau. Mwenzake yule akimwomba pesa yule mtu aliyeko nje, tambia kama wewe unaona basi mimi nazipata bure njoo. Sasa na yule ili amkomoe yule anakuja kweli.
Anajaribu. Lakini si kwa Tanzania wanasema no, kesho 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 kutwa.
Umeona? Lakini kwa Tanzania sisi huwa tunalalia kesho. Lakini pia sisi
Kwa hiyo inabidi tuondoe hizi fikra za kupeana kesho yawezekana, kesho kutwa yawezekana, kesho kutwa yawezekana.
kesho yawezekana kesho. Sisi Tanzania tunamsema Mungu atatenda.
Wema watuzidi.
Sasa wema, ule wema unatu.
Wema watuzidi.
Sasa kuna msemo unasema inshallah huwa haijengi msikiti. Sasa ile inshallah Mungu akipenda, Mungu akipenda, ile Mungu akijalia, ile basi huwa haijengi msikiti.
Aha. Mungu akijalia
Ni msemo tu.
kutoa sadaka zako zile za jenga msikiti.
Lakini kitu ambacho ni sahihi nadhani ni sisi vijana kuamka. Lakini pia kitu kingine
Kuambizana, sababu hata ukimwambia kijana mwenzako tafuta 200,000 kachukue passport. Ukishamwambia tu hiyo, anaanza kuambia ehe, nikishachukua passport niende nayo wapi?
Alafu niendelea.
Nikafanya nayo nini? Lakini wanasahau kwamba mwanzo Ni step yote utakayochukua kufikia step nyingine, ile ya kwanza ndio yenye umuhimu zaidi.
Unajua Ndio. Unajua
Ya mwisho haina umuhimu kama ile ya kwanza uliyochukua.
hata mtoto akizaliwa hakuna aliyezaliwa akaanza kukimbia. Umeona? Lazima zile step by step. Hatua ya kwanza lazima kutambaa.
Kutambaa ndio ashike vitu,
Uanze ushikishike viti, ufanye fanyeje, usimame.
ndio waanze usimame, ndio waanze kuchukua step ya kwanza, step ya pili uanguke.
Uanze kutembea, ukimbie. Hivyo. Step hivyo. Sasa nyumbani unajua sisi wa Tanzania tuna kitu kimoja. Sisi tuna kitu tunaamini kwamba maisha yanawezekana. Tuna maisha ya nadharia. Yaani sisi wa Tanzania na hususan vijana wa Kitanzania tumezoea yale maisha ya nadharia. Yaani ukijengea kitu, yani tuna yani kwamba maisha ya 2025 mimi nitakuwa nimefikia level.
Ushaweka mandhari kwamba inawezekana.
Hauna hata dalili za
Au ngoja ifike 2025 wenzako wako huko bado uko pale pale. Lakini mimi ninachoweza sema ni kwamba unajua sisi ndio changamoto. Na sisi tunavyoongea hivi, hii misemo tunaongea hivi kirahisi sana, lakini kuna mtu ambaye ako amekaa mahali ataweza tusikiza siku moja na amke.
ndio. Ndio.
Kijana aliyeko Tanzania, aliyeko Afrika, kimoja kitu unachotakiwa kufanya, kesho yako inaanza leo.
Inaanza leo. Eiwa.
Kama unataka kesho iwe mzuri, anzia leo.
Mimi siku moja wakati nasoma nilikuwa niko level kipindi hiko kitu kama nilikuwa form 3 kitu kama hicho. Sasa kipindi hiko nilikuwa na brother yangu alikuwa anaitwa Taufiki. Sasa yule brother yangu alikuwa na kaka, ana rafiki yake. Rafiki yake walikuwa wamemaliza wote shule.
Ndio.
Sasa kipindi hiko kidogo nilikuwa sometimes naenda shule, siku nyingine nalala nini, si unajua eh?
Sometime kawaida.
Unajua sasa kilala. Alafu sasa si unajua mimi nachukua art bwana, mimi nachukua some science. Sasa eti unabandika timetable nyumbani ya shule, alafu unaangalia kipindi changu saa 4, siwezi kwenda saa 2. Mimi nikahesabu namba. Unajua sasa nilikuwa na uwezo nalala najua chemistry si saa 6 taenda baada ya uji. Unajua saa 5 ndo naendesha kabaiskeli kangu naenda shule. Yule mwamba alikuja akaniuliza siku moja, alikuwa anaitwa Amjad. Akaniuliza, nasi mbona leo hujaenda shule? Nikamwambia taenda baadaye saa 6. Akanambia, aliniambia kale kamsemo kali waga kananiuma. Yaani nikikaaga waga nakafikiria, namkumbuka.
Unamkumbuka. Yaani bora alikwambia, si ndio?
Ni bora na mimi waga sisiti kumwambia mtu yeyote. Aliniambia ukitaka mambo mazuri yapo hapa kiganjani mwako. Una uwezo wa kuyatengeneza mambo mazuri leo na una uwezo wa kuyaharibu ukayavunja na ukayapoteza mambo mazuri leo.
Leo. Leo.
Kwa hiyo mimi nilikuja kukumbuka kwamba mimi pale nilikuwa sioni kama naharibu. Nilikuwa naona niko najenga na natengeneza sawa. Lakini alichoniambia mambo mazuri yanaanza na wewe mwenyewe.
Mimi nikiwa Arusha hiyo. Hiyo yangu ilikuwa moto. Kamari sana. Kamari ya pool table. Sana, kamari ya pool table sana. Hata saa nyingine kwa darasani mwalimu anafundisha hesabu, mimi niko zangu tu napiga namba 8. Ah shit, ile namba 8 ile. Ile namba 8 ile. Ningekula ile tu ningeshinda ile game. Yaani hapo mtu ameniacha na namba 1. Sasa yani labda alikula 7, mimi ningekula 8 ningemshinda.
Ndio.
Sasa nabaki kwa hesabu, mwalimu anafanya hesabu, anafanya hesabu, anapiga sijui nini na nini. Ah, mimi niko zangu tu namba 8. Yaani ndio hivyo mpaka kama sikuja nikaamshwa nikiwa darasa la 7. Yaani kuanzia siku zote mimi nakuaga wa 30, wa 40, wa 50, wa 60.
Ndio.
Mwisho yani mwisho wa mwisho kama jina langu Zablon, wa mwisho wa mwisho. Nimefika darasa la 7, jamaa mmoja akaniambia, wewe unaweza bwana, inawezekana. Ni kupambana tu. Yaani miezi mitatu tu ya mwanzo, nilikuja namba 3. Nilikuja namba 3.
Bila kutarajia. Yaani
Si bila kutarajia. Unatia gambe kweli.
juhudi zako
Unatia gambe sababu sipotia gambe haiwezekani.
watakuokota pia.
Yaani alafu wale watu wengine wakajiulizeje? Huyu jamaa siku zote yani anakuaga tu huko mwisho mwisho.
Kapandeje?
Yaani darasa la 7 watatu. Kuandika shule za kwenda sekondari nikaandika shule moja. Siku zote mimi naandika kitu kimoja. Sinaga mambo ya mara ya pili. Moja moja. YouTube channel yangu hapa ina miaka 7. Si mwaka mmoja, miaka 7. Na bado ina watu 200. Lakini sibadilishi eti ili niwe na nzuri. Hii kuna siku itafika 100,000, milioni 1, milioni 2, milioni 3.
Ndio.
Si leo, labda baada ya miaka 50.
Sahi.
Si leo, labda baada ya miaka 100. Lakini najitengeneza kuanzia sasa.
Ushaona? Na tunavyowaambia vijana wajitengeneze kuanzia sasa, kwa sababu sasa hivi kuna uwezekano mkubwa sana wa watu kufanya hata kazi online. Unaweza kujifunza kupika online. Kuna dokta amejifunza kufanya operation Nigeria. Amepiga watu operation sana Nigeria na amejifunza kila kitu YouTube.
Eh?
Siku amekuja kujua ni kwamba dokta anajifunza YouTube hana karatasi yote. Ni baada ya kufanya makaratasi, kucheck makaratasi, wakamkuta hana.
Lakini kwamba watu kashatibu watu kibao.
Amepiga watu operation mpaka za vichwa.
Eh?
Amepiga watu operation mpaka za vichwa, enda kaangalia YouTube. Mpaka za vichwa amechapa watu operation mpaka za vichwa, amejifunza kila kitu kwa internet. Ina maana internet ndio kama vijana wa Tanzania wanajua. Corona ilitufunza mambo mengi.
Ndio.
Wakati wa corona uliona mambo yalikuwa mabaya, kila mtu alikuwa anafanya kazi online. Hivyo ndio watu waliofanya.
Tufungua akili kidogo.
Ina maana kama uko na akili ukajifunza kompyuta, ukajifunza mambo ya kompyuta vizuri, ukajifunza mambo ya internet vizuri, ina maana unaweza ukawa unafanya kazi yako online na usimuombage mtu aliyeko Middle East au aliyeko India, aliyeko South Africa 10,000 wala 5,000. Wewe utakuwa unapata hela yako finish. Sababu kuna watu wengi sana wanahitaji
Ndio.
kufanyiwa solution ya vitu vingi katika online.
Unajua kuna kitu kimoja kipo kwetu sisi Tanzania bado kipo. Ni kweli serikali yetu imebana sana, ni tofauti na ndugu zetu wa Kenya. Ukija hizi nchi za Middle East hizi utakuta kwamba ni Wakenya ni wengi, hususa ukizungumzia dada zetu upande wa wadada, lakini pia upande wa wakaka. Mfano tuzungumzie Bahrain, twende Saudi, twende hapo Qatar, twende Dubai, twende Kuwait. Labda tuitoe Kuwait kidogo. Kuwait wa Kenya ni wachache.
Watanzania kidogo wengi.
Ehe, Watanzania pia ni watu wa Rwanda na Burundi. Sana Burundi. Hizi nchi kama Rwanda, wewe umewahi kumkutana Mnyarwanda hapa? Nyarwanda ni wachache.
Hapana, Dubai nimepatana nao, lakini hapa hapana.
Wachache sana. Lakini sasa pointi yangu iko wapi? Ni kwamba nchi ya Kenya, serikali ya Kenya ni saidizi kwa watu wao kupata nini?
Kwa watu wao kupata kwenda nje ya nchi
Kwenda nje. Na ndio maana unaona hata ukija hapa Bahrain, Wakenya, yani tukitafuta Waafrika ambao wamejaa katika hii nchi, Wakenya wanakuja wa Kameruni, wa Nigeria.
ni Wakenya.
Lakini ukitafuta Watanzania hata 50 hawafiki. Ukienda nchi Saudi ndio utawakuta kabisa. Na wakati mwingine ukiwakuta hapo utakuta labda amepitia Kenya au ni Mtanzania lakini ana pasipoti ya Kenya ili atoke sasa apate pesa kutoka, imemlazimu sasa apate pasipoti ya wapi?
Aha.
Ya Kenya. Lakini tatizo linakuja wapi? Mfano utakuta kuna kijana yupo Tanzania akwambia nifanyie mpango, kwa sababu anajua huko nje, huko Uarabuni, huko Ulaya, anajua huyu jamaa anapata pesa.
Napata pesa.
Sio kwamba unapata pesa, ukute pesa unayoipata ni ndogo zaidi ya yule ambaye yuko nyumbani
Of course, ndio maana nakwambia watu wengi wamelalia yale mawazo kwamba yani mtu aliyeko nje ya Tanzania ana hela kuliko mimi niliyeko Tanzania. Lakini ukiangalia uhalisia ni kwamba aliyeko Tanzania ana maendeleo kuliko mtu aliyeko nje.
kuliko mtu
Kwa sababu sisi ndugu zetu wote wanatulalia, hey, kikitokea hiki, hey, kikitokea kile, hey.
kila mmoja anakupigia simu.
Basi mimi nisiseme mengi, unajua kama ni Mtanzania kijana, kumbuka kesho yako inaanzia leo.
Lakini inaanza leo. Lakini unajua kuna kitu kingine ni kwamba mfano nilikuwa nataka nizungumzie kitu. Unaweza kukuta kijana anakuambia bana anataka kutoka. Cha kwanza anataka kutoka hana passport.
Alafu kumwambia
Yaani anakuambia bana nifanyie mpango, yaani wewe ndio uanze kumshughulikia apateje passport. Umeona
ndio maana yake kujisaidia, unataka uanze mwenyewe.
eh? Lazima uanze mwenyewe. Sasa bora uje unakuja naleta mrejesho, mimi bana nimehangaika na mimi nitaka nitoke kama wewe. Nimehangaika lakini nimefikia hatua fulani, unaweza ukaniwezesha kuanzia labda hatua fulani ndo nataka msaada. Unanipata? Kwetu sisi wa Tanzania kwa kuja baharini ni ngumu. Sio kitu chepesi.
Ni rahisi. Mimi nikwambia ukweli, mimi nimekuwa hapa miaka 11 sasa hivi kwenda kuwa.
Ndio.
Ni rahisi. Sema tatizo letu wa Tanzania ni hatuna uvumilivu.
Sahihi.
Unaweza ukaja hapo ukafika hapa huna sehemu ya kulala ukarudi nyumbani kesho.
Ukasema mimi sijazoea maisha haya.
Wenzetu wanakuja hapa hana sehemu ya kulala, analala nje, analala kwenye mabox, lakini kesho yake na kesho kutwa yake utampata yeye ndiye meneja wa restaurant, meneja wa hoteli, meneja wa nini, kwa sababu alivumilia wakati ule mgumu.
Kwa maboksi tena. Inabadilika.
Kwa hiyo vijana wetu wa Tanzania, kumbukeni, vumilieni wakati mgumu, jifunzeni kutoka, anzeni step ndogo ndogo zile mnazoanza na mambo yataenda sawa.
Kuna kitu kinaitwa uthubutu.
Uthubutu ndio.
Watanzania sisi ni venye hatuko na uthubutu, kwa sababu mfano unaweza ukataka kutoka. Mimi niko na ndugu yangu mmoja, yule ni mwalimu wangu, Ni mdogo wangu lakini ni mwalimu wangu. Anaitwa Zamakhshari. Yule bwana alikuwa anasoma Iraq. Katika safari yake alikuwa na vijana wake pia watatu. Katika safari yao ya kuja kutoka kwenda kusoma kwenda masomoni Iraq kule Najaf, ilitumia muda mrefu kidogo. Waliwahi kwenda wakafika Dubai, wakarudishwa Tanzania. Umeipata? Sasa kama una imani ndogo utasema tumerogwa sisi.
Yeah.
Umeona? Yaani ufike Dubai, uchungulie airport ya Dubai hapa.
Alafu unarudishwa nyumbani.
Alafu ndio muda ule unakuja kukaguliwa, wanakurudisha bana. Wewe visa yako imeisha, rudi nyumbani. Ambayo pale airport unaambiwa aliwahi kurudishwa zaidi ya mara 4.
Airport yetu ya Tanzania.
Airport yetu ya Tanzania. Yaani ndio umetoka nyumbani na mabegi, ndio unaenda sasa usafiri, unarudishwa bana, leo rudi, hujakamilisha kitu fulani. Anarudi nyumbani. Wiki ijayo anakuja anaambia hapa kweli hichi umekikamilisha, lakini bado kingine, rudi.
Bado kingine hiki kingine.
Umenipata? Anaenda tena anarudi tena zaidi ya mara 3 4. Baada ya kukata tamaa yule bwana.
Bado wakaenda.
Hakukata tamaa. Ilifika hatua sasa na akatoka, Mungu akatilia wepesi. Akaenda na wote wakafanikiwa kwenda Iraki. Lakini ile yote ilikuwa ni juhudi. Maana yake laiti kama unajua mtu anaweza akatokea na kitu, wale wanazingua bana.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Mimi nimewahi kuzuiliwa airport pale.
Ni upambanaji, upambanaji kila mahali upambanaji.
Airport. Ndege ilikuwa inapaa saa 3, saa 3:30. Imezuiliwa mpaka saa 3:20. Maana yake zimebaki dakika 10. Kwa ufupi pale nilikuwa nimeambiwa dakika 0 tu.
Ndio. Inawezekana usiende tena.
Unaweza kana usiende tena. Lakini kuna kitu kinaitwa kupambana, lakini pia kuthubutu, lakini pia kuwa na ujasiri pia. Venye mtu ambaye hayuko na ujasiri, kuna baadhi ya vitu huwezi ukavifanya, na baadhi ya vitu unajua haya mambo sisi, unajua kuishi mbali na familia yako ni inataka ujasiri.
Si rahisi, si rahisi.
Si kitu rahisi. Unajua upige mwaka wa kwanza wa pili, yani ni kitu ambacho hususa ukiwa nyumbani Tanzania, ukiwa da unajua Arusha basi tu.
Ni hapa nashika tu basi saa 12 niko nyumbani.
Kwa hiyo huwazi sana
Hata hapo unaweza sema unaweza shika basi, unaweza shika ndege, lakini sasa kufikiria mshiko mambo yanakuwa ngumu.
ndege mshiko
Kwa hiyo watu mlioko Tanzania mjifunze mengi kutoka hapa, si ndio?
kwa bana ni mengi, kwa sababu sio kwamba labda watu ambao wapo huku wanapata pesa nyingi. Huenda ni anapata pesa kama ambayo unaipata wewe, lakini matumizi yake yakawa ni makubwa zaidi. Kitu ambacho kwanza ujue maisha ambayo anaishi huku ni expensive, ni tofauti na yaliyoko Tanzania.
Ni tofauti, ni tofauti na iliyoko Tanzania.
Tanzania unaishi maisha ambayo shilingi 100, I mean bu 1000 unaweza ukashiba.
Hapa 1000 hata ni chai, umenunua chai.
Hata pipi upati.
Umenunua chai au umenunua chai karakti. Kwa hiyo kama unataka mje mpate hela za karak chai, karibuni sana. Na kama usipoja subscribe tena, huu ndio muda wako kusubscribe.
Karibuni.
Asante sana.
Sisi tunakumbusha kitu kimoja, ni kwamba hatukusemi vibaya na wala hatuwabezi. Umeona? Isipokuwa tunachojaribu kukifanya ni kujenga. Ni kwamba ni vijana wengi wamekata tamaa. Unajua wapo ambao wanaamini mimi maisha yangu yashaisha.
Haya ndio mwisho, yashaishia hapa. Au nimelogwa, au umelogwa.
Hayajaisha. Au umerogwa. Maisha hayajaisha.
Umejiloga mwenyewe.
Umejiroga mwenyewe. Ukiona maisha hapa hayapo, ukiona hapa imekataa, hama uende hapa.
Jaribu sehemu nyingine.
Sisi ni wanaume, sasa sisi wanaume sisi tumeumbiwa mateso.
Ukimwona mwanaume mateso na kuhangaika.
Mateso, mateso, kuhangaika. Sasa ile ni kwamba ukiona mazingira nyumbani hayapo sawa, sisi tumekuja huku, maana yake sio kwamba eti nyumbani hamna kazi au maisha kama haya au hapana, yapo, lakini sasa lazima maisha yanabadilika.
Au si rahisi.
Umeona? Na riziki ni popote, Mungu anakupangia. Huenda sisi Mungu katupangia hivi. Umeona? Mungu pengine katupangia huko.
Na hapa ndo kutoka kwetu.
Sasa kwa sasa sisi labda uwezo, kila mbuzi anakula kwa urefu wa kamba yake.
Kama kamba yako ni fupi hapo hapo.
Hapo hapo.
Lakini kama unaweza ukavumilia, unaweza ukafunguliwa kamba na mambo yakaendelea.
Na mambo yakaendelea vizuri. Kwa sasa sisi tunachokilenga sisi, pointi yetu kubwa ipo kwenye kuhamasisha. Kwanza kabisa kutokata tamaa, lakini pili ni kuamini kwamba Kesho yako wewe inaanza na leo na inawezekana.
Yawezekana, inaanza na leo.
Hakuna kitu kisu. Ng'ombe wanasema ng'ombe anenepi siku ya mnada, lakini atashiba, sio kwamba atanenepa.
Siku ya mnada utampea tu chakula ashibe, lakini si kwamba atanenepa. Kwa vijana wa Tanzania, amkeni, amkeni.
Amke sisi
Si hapa bado si vijana, hata kama tuko miaka hiyo 30, lakini bado tunajiita vijana mpaka tufikishe miaka 45, si ndio?
kabisa bado ni vijana.
Kwa hiyo inabidi watu waamke.
Mimi vijana wa dada kwa wakaka, sisi kinachoniuma mimi, hizi nchi zote yani zina fursa kibao.
Zina fursa. Na Watanzania wengi wanalia hatuna kazi, hatuna kazi, ametoka chuoni hana kazi, hana kazi.
Hakuna, wengi wanalia hakuna nchi njoo huku, we njoo huku, labda njoo na kazi yoyote, hata kuokota uchafu, hata lakini ukifika huku kesho yako itabadilika, haitakuwa kama hii ya leo.
Wewe njoo hapa anza na barista. Kesho yako huwezi jua kesho yako. Unaweza kuanza padogo lakini mwisho wa siku
Lakini mwisho wa siku ukajikuta huko sehemu ambayo ni kubwa. Sasa ni vile kitu ambacho tunatakikana sasa ni kuamini kwamba kinawezekana. Yaani kitu ambacho unakitaka wewe kinawezekana.
kinawezekana.
Sasa kinawezekana vipi? Maisha yako, mimi sina nafasi yoyote ya kuweza kukosoa safari yako ya maisha.
Kwa sababu ya kwangu ya kwangu, ya kwako ya kwako.
Mungu alichokupangia hakuna,
Tunapiga show hapa lakini ya kwako ya kwako, ya kwangu ya kwangu.
lakini umeona bana. Kwa hiyo sana dada zetu wa TZ, wa Tanzania, kaka zetu pia ni vijana ni wengi mpaka sasa inakuja kufika kwamba mtu anaamka asubuhi ajue atakula nini.
Na si kwamba lakini pia si kwamba hakuna fursa Tanzania pia.
Si kwamba
Fursa zipo. Bali hatuchangamki.
ndo hicho ndo
Hatuchangamki. Wewe umezaliwa Bukoba utakaa Bukoba.
ndio kwa tu mtu hataki kutoka.
Umezaliwa Mtwara Mtwara. Zenji Zenji. Umezaliwa Arusha, Arusha ndio home. Unapiga tu kila siku chuga chuga.
Sasa hilo pia tatizo jingine na ni ugonjwa.
Wewe toka tu hata Chuga nenda Dar, nenda Moshi, nenda Bukoba, nenda Mbeya, nenda Dodoma, nenda, unajua mambo tofauti.
Kwa tofauti mimi ni ukikaa sana, ukikaa na hawa ndugu zetu majirani zetu wa Kenya,
Na mweupe wako unachemka. Unachangamka sana.
unakuja kujua kwamba wale wenzetu wamepiga hatua kidogo kutushinda sisi.
Na si kwamba tu ni shule na lakini utafutaji.
Utafutaji wale wana akili. Hata ukikaa na mdada wa Kenya na ukapiga story na mdada wa TZ, utajua kwamba tofauti ipo ni kubwa sana.
Story tofauti. Na tusipochanganyana hatutajua.
Hatuwezi kujua hivyo vitu, umeona?
Hatuwezi jua, hatuwezi jua.
Sasa wale wenzetu wako na akili ya kutafuta. Yaani wana uthubutu, wana uvumilivu pia. Hatumaanishi kwamba dada zetu wa Tanzania hatuna uvumilivu au hawana uvumilivu au hawana nanili akili, hapana, isipokuwa wana uoga.
Hatuna uvumilivu. Uoga wa kujaribu.
Uoga kuja, mimi hizo kazi nitaweza.
Kazi za ndani mimi nitaweza. Kumbe wajue wenzao wanakuja na kazi za kazi, ametoka kuwa mwalimu, anakuja kazi ya ndani, baada ya kazi ya ndani anakuja na kuwa mwalimu hapa.
Nakuja na kazi ya ndani, nakuwa mwalimu hapa na
Kwa hiyo ile anapata nyumbani mara moja, huko ataipata mara tatu.
huko utapata mara 3, 4 mpaka 6. Umeona? Kwa bana, ni kwamba maisha yanabadilika. Lakini kubadilika kwa maisha yako ya leo na yani kubadilika kwa maisha yako ya leo na ya kesho ni kwamba kunatengenezwa na historia yako wewe mwenyewe.
Na si mtu mwingine.
Na si mtu, hakuna mtu yeyote atakuja atengeneze historia ya maisha yako.
Kwa sababu yako ni yako na wewe ndio unayejua, wewe ndio unayejua ni nini unachotaka, si ndio?
Yako ni yako. Ukitaka vitu vizuri, umeona? Ukitaka vitu vizuri, na ni kwamba vitu vizuri vinatengenezwa na vinatengenezwa kwa wewe mwenyewe.
Vitu
Mimi najitengenezea vitu.
kwa of course, sababu huwezi kuwa uko hapa na unajitengenezea vitu vibaya. Kesho yako lazima iwe nzuri zaidi.
Sasa
Si unaona sasa hivi tuko hapa kwenye hiki kipindi chetu tunakipiga. Huwezi jua leo na kesho. Unaweza kaitwa Clouds.
hatujui.
Mimi nikaitwa Radio Free Africa au nikafungua ile radio yangu Arusha Online Radio.
Bas.
Tukawa tunapiga kipindi pale na maisha yakaendelea.
Kwa bana
Tutasimulia siku moja kama kina Joseph Kusaga na kina na jamaa wake walipoanzisha Clouds wakiwa Marekani.
Kusaga. Unajua ni historia.
Ni historia inatengenezwa na leo.
Leo.
Kesho utaielezea historia ya jana.
Ndio maana yake ikaitwa historia.
Bana, sisi tulikuwa huko baharini huko tunaitana saa ngapi?
Si ndio?
Tunaamshana. Kwa ile ni kitu, lakini pia ni ujasiri na uchapakazi na ushupavu pia.
Na ushupavu na uvumilivu.
Na uvumilivu pia.
Kikubwa uvumilivu na Mwenyezi Mungu mbele kabisa.
Kumtanguliza Mungu nadhani ndio kitu ambacho ni bora zaidi ya yote.
Ya yote.
Umeona? Kwa hiyo bana, ndugu zetu wa Tanzania, lakini na wasiokuwa wa Tanzania venye, kwa sababu ni tuko na marafiki ni wengi sana, marafiki ni wengi sana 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 sana. Ni kwamba tunawasihi kwa sababu sisi ni vijana, na sio kwamba eti tunakumbushana tu. Kwa sababu tunakumbushana tu.
Sawa.
Kuna mtu anaweza kawa anajua kitu lakini amesahau.
Amesahau.
Umeona?
Kweli.
Kwa hiyo tunakumbushana vitu vidogo vidogo tu, ni kama hivi kwamba sisi vijana ni hivi, ni hivi, ni hivi kama tulivyozungumza mwanzo. Kwa hiyo tunachokuomba, subscribe channel yetu hiyo pendwa kabisa. Alafu sasa inshallah Mungu akijalia huko mbeleni huenda mambo yakaja kuwa ni mazuri zaidi ya leo.
Tukuwa tunafanya mazuri zaidi.
Tukaja kufanyia kitu ambacho ni the best kabisa.
Usisahau Zablon Loy hapo YouTube na Arusha Online hapo hapo YouTube. Zote zitakuwa zinaleta vipindi hivi vyetu mnavyovipenda, na tuambieni mnataka topic gani na tuboreshe wapi na tuongelee nini. Kama uko Tanzania, uko Uganda, uko Kenya, tuambie unataka usikie nini. Na sisi tutakuwa tunaongelea openly kwa sababu hatuna cha kuficha, na ni tunatengeneza kwa ajili ya future ya watu ambao watakuja kusikiliza na wajue ni nini ambacho tuko tunakifanya tukiwa tuko Middle East.
Eiwa.
Sawa sawa, chao na muwe na siku njema, si ndio?
Sababu leo tupo huku lakini pia kesho tuko wote nyumbani. Kwa sisi tunakupa uhalisia wa maisha ambayo tuko nayo huku.
Yes.
Ni maisha ya kawaida tu. Karibuni sana.